Lakini nikasema kwa kuwa kaka yangu mpendwa Dr. Suleiman Jafo mbunge wa jimbo hili, basi ni lazima nikamuunge mkono, na nilikuja hapa mwezi uliopita kuandaa klipu za kuhamasisha tukio hili, na kwani yote ni ya kwangu. Kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakri bin Zuberi bin Ali Mbwana, anatoa pongezi kubwa sana kwa Dr. Suleiman Jafo na waumini wote kwa kuweza kuisimamia harambee hii. Kiuhakika Mufti alipaswa kuja hapa kwa sababu misikiti yote ipo chini yake na anawajibika kufanya hiki ambacho Dr. Suleiman Jafo mbunge wetu amekifanya. Kwa ilivyo, anatoa pongezi kubwa sana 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 kwa hili ambalo limefanyika hapa, na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda hili jambo liweze kusimama, na kuanzia kesho basi taratibu za kiuhandisi zinazotakiwa kufanyika hapa zianze, ili tukiwa hai siku ya Eid tunaposwali Eid basi tuone badiliko ya hiki ambacho tulichokifanya hapa. Jambo la pili, kupitia Dr. Suleiman Jafo ametufanyia kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Mimi nimekuja hapa nikaangalia high table, nikawaangalia wenzangu waliokuwa kuliani na kushoto, nikasema leo tutatoboa hapa. Wallahi nimekuwa na high temperature kubwa sana, tutatoboa hapa, watu wote tuliokuwa hapa ni mkia wa mbuzi. Lakini kwa kweli inaonyesha alilitilia na waitu hili jambo yeye kwa nguvu zake binafsi kukusanya milioni 130 na zaidi, sio jambo dogo, sio jambo la kitoto, ni jambo kubwa kubwa kubwa. Hii ni kuonesha namna gani wana Kisarawe tulivyokuwa na rasilimali mtu,
Takbir.
Tulivyokuwa na rasilimali kiongozi.
Takbir.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mu'minu manfaa, mu'min ni manfaa. Kama tuna mu'min ambaye si manfaa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo kwa kweli ni kama vile zero. Dr. Suleiman Jafo yeye ni manufaa kwa Mungu, ni manufaa kwa jimbo, ni manufaa kwa serikali, ni manufaa kwa chama chake, ni manufaa kwa makundi mbalimbali. Tuna kila sababu wana Kisarawe wote kuhakikisha kwamba manufaa haya aliyotupa Mungu tunayalinda, tunayalinda, tunayalinda.